Umoja One Kenya Kwanza ama samahani, viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wametangaza kuunga mkono mazungumzo ya maridhiano, wakishauri kuwa mazungumzo hayo yanalenga kujadili maslahi ya Wakenya. Timu hiyo itakuwa ikiwasilisha pendekezo jipya kwa Kamati ya Taifa ya Mazungumzo kutaka nyongeza ya mgao wa rasilimali kwa kaunti kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35 ili kuimarisha ugatuzi. Viongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara wa muungano huo walikuwa wamekutana jijini Mombasa na magavana angalau 17 waliochaguliwa na tiketi za vyama tanzu katika jukwaa ambalo litakuwa linaangazia maendeleo na changamoto mbalimbali zinazokumba serikali za ugatuzi tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Mkutano uliowahusisha vinara wa Azimio la Umoja One Kenya na viongozi waliochaguliwa kutoka muungano huo wa kisiasa uliazimia mapendekezo 10 ambayo serikali ya kitaifa imetakiwa kuyazingatia.
One,
Wakikiri kupanda kwa gharama ya maisha kutokana na ongezeko la ushuru, Azimio imetaka mazungumzo ya maridhiano kuendelea, kwani kuna matumaini ya kusuluhishwa kwa changamoto zilizokuwa zimepelekea mkondo wa maandamano nchini.
we want the talks to be people-centered, focused, and that there must be a show of commitment by all parties. Even as talks go on, we shall continue to pursue justice for the victims of police brutality during our peaceful demonstrations.
Ili kuhakikisha uboreshaji wa huduma ndani ya ugatuzi, Azimio sasa inataka mgao wa rasilimali za kaunti kuongeza idadi hadi angalau asilimia 35, huku wakitaka serikali ya kitaifa kuepuka kuingilia utendakazi wa kaunti, ikiwemo kuzindua miradi ambayo majukumu yake ni serikali ya ugatuzi.
This proposal will be presented before the National Dialogue Committee sitting at the Bomas of Kenya for consideration. It is in line with the Azimio Manifesto, which we presented to the people of Kenya last year.
Muungano huo pia umekosoa ucheleweshwaji wa fedha za kaunti na serikali kuu na kulinganisha upungufu huo na miradi mbalimbali iliyositishwa na huduma ambazo haziafikii viwango. Hivyo wamesuluhisha kuwa kuna haja ya kurekebisha sheria ya serikali za kaunti ili zipokee mgao wao kwa wakati na kumaliza mchakato wa kuwahitaji viongozi wa kaunti kusukuma kuidhinishwa kwa mahitaji yao.
The national government should release funds allocated to county governments in time for the effectiveness and efficiency in service delivery. They should desist from the current interference in the mandate of devolved functions such as distribution of fertilizer, construction and opening of markets, health sector, and commissioning of industrial parks.
Na huku serikali ikipanga kubinafsisha sehemu za bandari ya Lamu na Mombasa, Azimio la Umoja wa Kenya inathibitisha kutokubaliana na pendekezo hilo na kuwa wananchi pamoja na viongozi wa pwani hawakushauriwa, hivyo kuitaka serikali kuwa na uwazi hususan kwenye mamlaka za umma. Paul Munio, runinga ya TV47, Mombasa.